Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za jukwaa la KTN. Karibu. Kama unavyofahamu, siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala mazima yanayofungamana na sheria, lakini leo hii hatutakuwa na kipindi hiko cha Elewa Sheria kwa sababu ambazo zisingeweza kuepukika. Tutakuwa tukielekea katika makao ya Bunge la Kitaifa ambapo kutakuwa na kikao cha maalum ambacho kinaandaliwa katika Bunge la Taifa kuanzia mwendo wa saa 12 na robo hivi hadi mwendo wa kama saa 12 na nusu hapo ambapo wabunge watakuwa wakijadili masuala mbalimbali ambayo yanafungamana zaidi na kupanda kwa mfumuko wa bei za mafuta humu nchini, kikao ambacho kimeitishwa na mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga. Kwa hivyo baadaye tutakuwa tukielekea bunge kuweza kuwasikia wabunge wakijadili swala hili ambalo linazungumzia mfumuko wa bei za mafuta humu nchini. Lakini kwanza tuangazie taarifa ambazo zimejiri kutwa nzima, ambapo mswada wa kumwondoa afisini gavana wa Nyamira Amos Nyaribo unaendelea kujadiliwa katika bunge la kaunti hiyo, huku gavana akituma mawaziri pamoja na mawakili wake kumwakilisha kwenye kikao hicho. Mswada huo umewasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Esise Josiah Mangera ambaye ameliambia bunge hilo kwamba Nyaribo ako na kesi ya kujibu dhidi ya madai 12 ambayo yamewasilishwa dhidi yake. Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na utumizi mbaya wa mamlaka, utendaji wa kazi kinyume na matakwa ya kisheria. Mapema leo wawakilishi wa gavana waliingia kwenye bunge hilo kwa nia ya kumtetea gavana Nyaribo.
Have appointed the offices of leaders and county assemblies for the welfare of society.
Mr. Speaker, the governor grossly violated the Constitution and proceeded to disobey court judgment or court orders delivered by Justice Christine N. Bahari on 16 December 2021 by Employment and Labor Relations Court at Kisumu ELRC petition number 0 E047 of 2021, which declared the appointment and secondment of Godfrey Kiriago Nyang'au and Elmelda Kemunto Nyaberi as illegal, discriminatory, and further ordered the revocation of the appointment and secondment of the aforesaid Godfrey Kiriago Nyang'au and Elmelda Kemunto Nyaberi in the service of the county government of Nyamira.
Na mwanabloga ambaye anatumia jina na picha za mwanamke kwenye akaunti yake ya X, zamani Twitter, ameshtakiwa kwa kutoa habari za uongo. Silvanus Adongo Abeta anatuhumiwa kwa kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinapanga kuchapisha makala yanayomhusu naibu rais Rigathi Gachagua. Abeta ambaye anatumia jina la Karen Wanjiku HSC kwenye mtandao wa kijamii amefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Susan Shitubi na maafisa wa idara ya upelelezi nchini. Abeta amekana mashtaka ya kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 23 cha matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandao.
The first respondent and second respondent were also represented, and our clients, the interested parties, were represented. Such that this cannot be said that it is not known. Everybody is aware of it. And now that we are informing the court that that order is actually there for the file to be taken to the High Court, isn't this the moment that you put down your pen and wait for that ruling that might come from the High Court, or whatever directions come there? The matter comes up tomorrow, such that if this High Court wants to have a look at this file and you are having it here, then it will not have that benefit so that we are there before it tomorrow.
We appear for the intended interested party applicant, Desire Muhinyuza, who filed his application to be enjoined as a party in this matter, dated 29th day of September 2023. The same was served to all the parties.
The state has sought for time